Bakhalaka bari ifwe khuli shironyanga uyu ne
Inzu yanje iyi sindi shirakati nawe uli shironyanga.
Ani walikana tubomoe.
Katikati.
Iwe olali shina iwe?
Esie ndi
Na uno yali muya uli shirakati. Lakini James ndio Okwati.
Mwikhule khutsa omwana wenyu muli hasi.
Umenitumia karoti. Umechukua tu moja.
But walikuwa hawajampa
Wanna be a shooting man. I wanna be a shooting man. I am a shooting man. I am a shooting man. Shooting man. I wanna be a shooting man. I said I wanna be a shooting man. I wanna be a shooting man.
Mama kuku wange, kuku wange nyumbani, omwana uno wange.
Unajua hiyo dirisha.
Rogers Wakhisi. Kwa majina naitwa Rogers Wakhisi. Hillary Litali ni mtoto wa ndugu yangu mkubwa, na Hillary alienda jeshi 2013. Ni kijana alikuwa mwerevu sana, alipata B+ na akawa na ile hari ya kutaka kurudi kwa shule. Alirudi kwa shule akitaka kupata A, na kwa bahati mzuri akawa ameapply kama cadet. Akiwa amerudi shule aka-apply kama cadet, na kwa bahati mzuri sana akapata nafasi ya kuwa cadet akiwa kwa shule. So alitoka shule akaenda akajoin cadet, na akijoin cadet saa hii ni miaka 8 ambayo amefanya kazi, lakini ukiangalia progress yake ya miaka 8 ambayo amefanya kazi, ame move ranks mingi sana ambazo hata latest alikuwa anatoka kwa ucaptain, alikuwa amepata na promotion nyingine ya kusonga juu. So tumepoteza kijana ambaye ni mtu ambaye alikuwa maana sana kwa hili boma, na najua nimeona mkichukua picha sana. Kijana alikuwa amenunua shamba Kitale, alikuwa anataka kujenga Kitale. In fact alikuwa amemwaga material, alikuwa anaanza kujenga kwa miezi ambazo inafuata kama mwezi mmoja, kwa sababu material alikuwa ashamwaga. So tusije tukaanza kusema eti wanajeshi hawajengi kwao, hawafanyi nini. Kwa muda mfupi kijana alikuwa amenunua shamba kubwa Kitale na alikuwa ameamua aende akae Kitale. But ni kijana mwenye ameoa juzi. Jana mimi nimepata habari ya kifo ya Hillary nikiwa Nairobi, na tukawasiliana na baba yake ambaye already alikuwa amepata information lakini hakukuwa sure. So tuli exchange conversation kwa muda until kufika mwendo wa saa 9 ndio tukapata confirmation. Tulipata confirmation kabla ya taarifa ambayo ilikuwa inatangazwa. Taarifa ilitangazwa sisi tukiwa na tumepata habari kamili. Mimi nilikuwa naongea na baba yake na babake mwingine anaitwa Steve. Tulikuwa tunajadiliana, na kwa bahati mbaya, sababu wakati tulipata habari tulitafuta bibi yake. Bibi yake mara ya kwanza alituambia Hillary alikuwa kwa hiyo ndege, lakini hakuweza kutupa habari kamili. Alituambia tu alikuwa, but anajaribu sana jinsi vile anaweza akaweza kumfikia, na tena simu yake ikakuja ikapotea. Hatukuwa tunampata, tulikuwa tunatafutana naye kwa sababu baba yake anakaa Nakuru, mimi nilikuwa Nairobi, na bibi yake alikuwa kwa safari already anaenda referral kwenda confirm kama kijana amepona ama hapana. So kwa muda wa like 1 hour alitupigia akatuambia Hillary amekufa, lakini serikali imesema wao wasitangaze until serikali yenyewe itatangaza, wakati president alikuja kutangaza usiku. Kama kuna swali naweza niuliza.
Labda ana miaka mingapi?
Hillary akona nazaliwa 1992. It's around 30 31 years.
Mkewe labda pengine ameacha watoto nyuma.
Ana mtoto mmoja yule sisi tunajua, hatujui kwingine, lakini yule ambaye ako naye na bibi ambaye ako naye ako na mtoto, kuna familia tuseme hivyo.
Pia alikuwa mtu wa aina gani?
Hillary was very jovial, very jovial. In fact yeye ndiye alikuwa ana lead platoon ile ambayo ilikuwa imeenda sehemu ya Marakwet. Yeye ndiye alikuwa ana lead hiyo platoon.
Alisoma shule ipi? Alisoma shule.
Alisoma shule ya Nakuru, primary alisoma Nakuru na secondary alisomea Nakuru.
Unaufahamu kule ambako mazishi yatafanywa?
Atazikwa hapa. Atazikwa hapa.
Okay, maybe kama familia mungetoa wito gani kwa serikali kuhakikisha kwamba kuna uchunguzi unafanywa kupata nini kilitokea ndio sasa ikapelekea maafa?
Ya ukiangalia sababu kwa hiyo ndege tulikuwa na mtu wa kurekebisha, tulikuwa na mechanics, tulikuwa na pilot wawili. Pilot wa kwanza tulikuwa na pilot watatu, tulikuwa na captains watatu na tulikuwa na mtu wa kutengeneza. So mimi tu ambalo nafikiria serikali ikaweza kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu ndege haiwezi kupanda juu ninaanza kuungua, na walikuwa wametembea sehemu zingine. Mimi tu langu tu kwa serikali wakaweza kufanya uchunguzi mzito sana, kwa sababu kupoteza mtoto ambaye alikuwa very promising, mtoto ambaye bado hajafika 30 years, ndiye ameoa, ndiye anaanza kujijenga na anapoteza maisha, na sio yeye peke yake. Tulikuwa na wasichana hapo, tulikuwa na kijana mwingine. Ukiangalia umri wao ni umri ambao ni mdogo sana. So tumepoteza sio tu Hillary peke yake, but kwa ile ndege tulikuwa na vijana ambao ukiwaangalia they are very promising. So tumepoteza watu ambao ni wako very promising, tusije tukapoteza wengine. So nafikiria serikali ikaweza kufanya uchunguzi wa kiundani sana, sababu hiyo sehemu unapoiangalia hawezi kusema walikuwa wametegwa. Hapana, sehemu yenye walikuwa vizuri, walikuwa wametembelea mashule, na hiyo shule ambayo sasa ndege iliweza kulipuka ilikuwa shule ya mwisho. Walikuwa wametembelea shule zingine, na hiyo ndio ilikuwa shule ya mwisho. So kumaanisha kazi yao ilikuwa mzuri.
Ni mtoto wa ngapi kwa familia yao, na labda pengine kuna askari mwingine katika hii familia?
Yeye number one. Yeye number one, na kuna maaskari. Hata ndugu mwenye anamfuata ni mwanajeshi. Yule kijana mwenye anafuata. Wao wako tu wawili, vijana wawili, yeye alikuwa mkubwa, but unasema wale wako wa vijana wawili, yule mkubwa ni yeye, anayemfuata tena ni mwanajeshi.
Marehemu msichana.
Thank you.
Mimi naitwa Peneta James Shihemi. Mimi ndio koko wa marehemu. Niko na huzuni sana, niko na huzuni. Nimekuwa na marehemu mwaka jana Januari, akaniambia kuku, nakuja tuingishe nyumba. Kwa hivyo niko na huzuni, ina rilitali. Captain, nilikuwa nimefurahia amerudi kwenye babu yake alikuwa. Kwa hiyo kiti ya babu yake, nikijua nikikufa vile babu yake alikufa, yeye ndiye atanisika. Msiti kuniombea, niko na huzuni, nimekata shauri, nimesema nini? Mungu anisamee. Nimesema ningekuwa mimi, ningekuwa afadhali, Hillary angenisika. Sina mtu wa kunisika. Nimesema sina mtu wa kunisika. Captain alikuwa amekanyaga kwenye papu yake alikuwa, nilifurahia. Hata nimekuwa na yeye anatembea na mimi kama amenishika mkono, akaniweka kwa gari, akaniambia kuku, kaa kwa steering uniombee nipate kifo ingine yenye si ile ya gari. Nikafurahia. Kwa hivyo ni maombi tu, sina ingine ya kusema, ni hiyo tu.
Labda serikali.
Umesema babu yake
Babu yake alikuwa James Shiemi, aliwacha dunia, alikufa 2001.
alikuwa pia alikufa gani?
Alikuwa jeshi.
Alikuwa mwanajeshi, alikuwa officer, brand officer brand 2.
Sawa sawa.
Naitwa Peter Mnala. Naitwa Peter Mnala Amakwa. Nina huzuni mingi kwa chuku yangu amekufa, na kifo yake ilikuwa mbaya, kuanguka na ndege huko Marsabit amekufa. Lakini Tumewachia Mungu. Sasa siku yenye ataingia hapa, serikali yenyewe ndiyo itajua siku ya ataingia hapa, lakini tuna huzuni kabisa.
Mlipata aje habari ya kifo chake?
Kifo yake tulipata kwa TV ili kuonyesha kifo ya huyu mtoto.
Na alikuwa mtoto wa aina gani kama jamii mnaona?
Tuta explain.